Yanga kule Iringa Samora. Na mchezo huu wa Tanzania walikuwa wakisubiria pengine kujua matokeo yake itakuwa ni nini. Kwanza wakijua Ruvu Shooting uwezo wake wa kucheza mpira ukoje, lakini pia wakijua hawa Lipuli wanahitaji kuendeleza ile status yao ya ushindi, kuonesha kwamba kweli walishinda dhidi ya Yanga katika hali ya uwezo na bado wanaendeleza wimbi hilo. Lakini hii leo wamekutana na timu ambayo ni balaa. Papasa Squared imefanya kazi kikamilifu na hakuna cha Kamwene, hakuna cha yoyote hapa. Sisi tulitamka kwamba katika michezo hii mitano iliyosalia tunahitaji kuonesha uwezo wetu wa hali ya juu. Tumejipanga, tumejiandaa kikamilifu, na tayari katika hiyo mitano miwili tumecheza. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kwanza kabisa kati ya hiyo mitano dhidi ya JKT Tanzania, shughuli yake waliiona na mpaka sasa bado wanaiwaza ilikuweje. Tuliwatandika 3-1. Na hii leo tumekutana na Lipuli, timu ngumu, timu yenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Wametandikwa 2-0, tena goli zenye uhakika, goli zenye akili. Magoli yaliyofungwa hapa nadhani katika yale magoli 10 bora halikosekani miongoni mwa haya ya leo kuwemo katika hayo 10, kama wanafanya utafiti na uchunguzi wa kina kujua goli bora lililofungwa ni lipi. Mchezo unaofuata sasa tunakwenda kucheza na Yanga tarehe 14 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sasa niwaeleze tu wa Tanzania, Kamwene hawa waliwatandika Yanga goli 2-0 kule Samora Iringa, na hii leo hao hao Kamwene sisi tumewatandika 2, yani tumewalipizia Yanga. Sasa hizi ni salamu kwamba Yanga wale waliowashinda tayari sisi tumewaadabisha tena kweli kweli kwa uwezo wa hali ya juu. Sasa na wao wajipange, kama huyu alikupiga na sisi tumempiga, tunalenga kumpiga Yanga maradufu. Sasa maradufu maana yake ni nini? Tarehe 14 Watanzania wafike kwa wingi uwanja wa Taifa, waje washuhudie na kuthibitisha uwezo uliopo kwa sasa katika kucheza mpira Ruvu Shooting. Wapo Watanzania ambao walikuwa pengine hawajui vizuri Ruvu Shooting, wanasema Ruvu Shooting itashuka daraja, Ruvu Shooting iko pabaya, na sisi tuliwaambia hao wanaoendelea kutamka hilo neno la Ruvu Shooting kushuka daraja wanatafuta laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ruvu Shooting si timu ya kushuka daraja. Tuna uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, na hii inajidhihirisha katika hii michezo ya mwishoni, hii mitano tuliyosema tunalenga kufanya vyema. Tuna hakika michezo hii mitano tutafanya vyema, na tuliahidi kwamba tutamaliza ligi hatushuki daraja, na tutamaliza ligi tukiwa katika zile nafasi 10 bora, na huu moto tuliouanza ndio huo tunakwenda nao mpaka mchezo wa mwisho.
Asante sana. Msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire akieleza dhidi ya mchezo wa leo kati yao na Lipuli ya uko Iringa, wao yeye anawaita Kamwene. Mchezo umemalizika kwa timu ya Ruvu Shooting kushinda goli 2-0, na Masau Bwire amesema kabisa kwamba michezo inayokuja ni hatari zaidi. Kama Lipuli walikuwa ni wababe wa Yanga, basi wao wamewafunga wababe wao, kwa michezo inayokuja watafanya vizuri. Sina la ziada, endelea kusubscribe this is Mo7 News TV, endelea kuwa nasi, asante.